Hapa kuna jezi pea moja na mipira miwili ya kata na vijiji viwili vina mipira yake.
Miwili ya kata mipira. Tunashukuru sana vijana.
Wana vijana hawa wakilialia wanakuona hivi. Sisi tuko huko, sio vizuri.
Sio vizuri.
Kwa hiyo michezo ni sehemu ambayo ipo kwenye utaratibu wa serikali yetu. Na Mheshimiwa Rais wetu amekuwa anang'ang'ania sana michezo, anapiga kelele kuhusu michezo. Kumbuka baada ya Mwalimu Nyerere alivyopeleka timu AFCON kule mataifa ya Afrika, rais wa pili kupeleka timu kwenye mataifa ya Afrika ni Magufuli. Umeelewa? Kwa hiyo lazima tumsapoti na lazima tumsaidie kwa kila jambo. Na tutakuwa na kombe linaitwa Magufuli Cup. Ndio maana hizi jezi tunatoa hizi. Hili ni kombe la kumsaidia Mheshimiwa Rais kufanya kuambia wananchi Magufuli kafanya moja, kafanya mbili, kafanya tatu. Ndio maana hili kombe litaitwa Magufuli Cup. Tutawaelezea kazi alizozifanya rais. Sababu kuna wengine wanapotosha tu kuhusu rais wetu.
Waseme ukweli.
Hawasemi ukweli. Kwa hiyo sisi tunakuja kuambia wananchi kwamba rais kafanya moja, mbili, tatu. Kwa hiyo kwanza tunawakabidhi hizi, baadaye tutakuja kwa ajili ya mashindano yenyewe ya Magufuli Cup. Asante.
Tunaendelea kushukuru kwamba vijana wetu muda mwingi wanatangatanga bila kuwa na kazi ya kufanya, hasa inapofika wakati wa jioni wanapokuwa wamemaliza shughuli za uzalishaji. Na kwa sababu tayari nao wanaona kwamba wamepata kitu cha kuanzia mipira kwa ajili ya mazoezi jioni na kupumzika baada ya shughuli zingine za uzalishaji. Kwa hilo vile vile tunapenda kushukuru.
Ili yake. Kwa hiyo mjue kuna ni oliano. Mumenya nyambiri kirwaga. Nyetoga musiba, sipene musiba. Nitogwaga. Mwekati musiba. Sipile ni musiba. Mwachia no mpira. Sasa chenya mpira mubibi. Narora atiano gwekisi. Haya mgende muje kutamo. Sasa. Haya tayari je. Nitakabidhi pia jezi pea moja hii hapa na mipira minne. Miwili nishatoa miwili na hii miwili mingine. Lakini kwa sababu ninayo karatasi hapa, wanafunzi nimeshawapa mipira yao. Watoto wa kike na wa kiume. Pea moja kwa ajili ya timu ya shule hapa. Shule. Kijiji ni mpira, shule ni jezi. Yaani hawa ni vijana wetu bwana. Na yeye anataka kuwa mwanaharakati kama mimi.
Mimi mwalimu sema baadaye mambo ya siasa.
Aisee, wewe kumbe ndio unajenga jamaa.
Tunahitaji makabila ambayo na mwalimu wa michezo.
Ah, si unaona bwana? Huyu jamaa anatoka Tanga, yuko hapa kwa Wajita na Wasukuma na Wajaruo. Sasa unafikiri mchezo bwana?
Si mchezo. Alafu mwalimu wa michezo.
Ah, hongera sana. Hongera sana. Hii ndio nchi ambayo Nyerere alijenga bwana. Shika bwana. Nyanyua bwana.
Nyanyua juu.
Eh?
Ndio. Yaani hapa ndio katibu wa michezo wa kata.
Ndio katibu wa timu hizi. Katibu mwenyekiti.
Ah, basi kumbe tumefika kwenyewe. Hizi timu yako ya kata.
Sawa.
Sawa. Hapa ana timu yake hapa, kila siku ananipigia kelele hapa. Magomba. Sasa sikiliza bwana. Hizi hapa hizi. Hii ni jezi ya kata na mpira mmoja.
Sawa sawa.
Hii hapa ni timu ya vijana ya kwako.
Sawa sawa.
Unaelewa brother?
Asante sana.
Hii timu ya vijana, hii timu ya kata.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nakukabidhi hii ni kwa ajili ya kata, timu yako ya kata.
Sawa sawa. Asante sana.
Alafu hii ni kwa ajili ya timu yako ya vijana.
Sawa sawa.
Hii ya kwako sababu wewe ndio mhusika, hii ya kata utawakabidhi tu. Bahati nzuri Na shemeji yangu naye anashuhudia, ukiuza atasema umeuza.
Bado kuna mjumbe wa kamati ya utekelezaji pia hapa.
Okay. Habari yako bwana? Mimi ninapita tu kwa sababu sasa mimi imebidi sasa nikamilishe tu ni nani.
Sawa sawa.
Yeah.
Asanteni sana, tunashukuru.
Haya bwana. Kwa hiyo ni timu yenu ya kata hii hiyo hapo kwa ajili ya timu yenu ya vijana.
Asante sana.
Bwana. Mimi naitwa Cyprian Musiba, unanifahamu?
Huwa nalisikia sana Cyprian Musiba.
Haya bwana. Kwa hiyo tunatoa kwenye maeneo mengi. Wachezaji wenyewe.
Mimi kama kijana niko katika kamati ya utekelezaji wa vijana kwa ngazi ya kata. Pia nashukuru sana kwa hili ambalo jambo ambalo mmeweza kututendea hivi. Pia hata mimi ni mchezaji pia. Kwa hiyo hapa ninakuwa kidogo nina hamasa rohoni hata katika mazoezi, basi naweza hata kuongeza juhudi kidogo kwa ajili ya maana tunapokuwa tumepata hivi vifaa vya michezo kidogo tunafanyaje? Tunakuwa na hamasa kidogo rohoni kabisa kwamba kuna mtu ambaye anakuwa anafanyaje, anatujali. Huu ni kama udhamini, kwa hiyo tunashukuru sana, ila pengine mtuangalie kwa upande wa mavazi kama viatu hivi kidogo mnakuwa mnatujengea nini nguvu fulani katika michezo. Basi tunashukuru sana.
Jina?
Jina naitwa Robert Yusuf.
Hamna hoja hata sasa wenzangu, nilikuwa nasubisha wenzangu hata kuja wangapi wangapi. Sasa wengine ndio wanateremka kutoka kule juu.
Kuna jezi niliwaahidi watu na mipira kwenye makatakata huku.
Eh.
Kwa hiyo nikaona niwapitishie tu ili kabidhi tu hapo. Maana wewe ni kijana, wewe ndio. Sasa ongea kidogo tu kuhusu timu yako angalau. Nani dhumuni la sisi kuwagawia hivi vifaa? Tunajaribu kumsupport rais, na sisi tutakuwa na mashindano yanaitwa Magufuli Cup. Na sisi tunampigia kampeni rais tu. Sisi rais kwanza, mtu mwingine baadaye. Kwa hiyo tunafanya haya kwa sababu ya rais.
Sawa sawa. Kwa hiyo
Na hajatutuma, tunajitolea tu wenyewe. Kwa hiyo hizi ni jezi ambazo ziko 13 na mpira miwili.
kujitolea wenyewe.
Nimewapendelea kidogo, nilikuwa natoa mmoja mmoja. Nimeona hapa niache miwili kwa ajili ya huyo kaniomba. Huyo wa chama huyo. Tu Magufuli. Naitwa Cyprian Musiba, ni mwanaharakati, nina kampuni, namiliki vyombo vya habari. Kwa hiyo tunachopata tunasaidia wazee wasiojiweza.
Sisi tunashukuru sana kwa msaada huu, na pia hii yani ilikuwa ni changamoto sana kwetu kwa sababu tulikuwa hatuna vifaa vya kuweza kujiendeleza kimazoezi. Kwa hiyo kwa msaada huu sisi tunashukuru sana, tuna hakika tutaufanyia kazi na mambo yataenda sawa kama ilivyopangwa. Kwa hiyo tunashukuruni sana.
Unawaambiaje wadau wengine waunge mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano?
Yani ninaomba sana kama wapo watu kama hawa waendelee kutuunga mkono sisi vijana, kwa sababu mpira ni ajira na tunapenda sana michezo. Kwa hiyo tunashukuru sana kama wapo watu wengine wanaweza kujitokeza na wakatusaidia vitu kama hivi.
Kwenye swala la mambo ya kijamii, unajua sisi tunamsupport rais kwa kujitolea, na ana nia njema na wananchi wake.
Sawa sawa.
Na si kazi yetu ambao hatutumi, tunajitolea wenyewe. Maana hii swala kwenye kampuni binafsi, unapokuwa na chochote katika kumsupport rais lazima utumie pesa yako kuwasaidia wananchi wenzako. Unajua Mheshimiwa Rais anakumbana na wapinzani na nini, kuna watu wasiomtakia mema, wanapotosha mambo mazuri, wakati rais ana nia njema sana na Watanzania. Sasa kazi yetu sisi kama wanaharakati huru ambao hatumwi na mtu, tuna kazi ya kuambia Watanzania kwamba rais kafanya hiki, rais kafanya hiki, rais kafanya hiki. Mnaopotoshwa achana na hao wanaopotosha. Sawa sawa. Lakini baadaye tuna mashindano yanaitwa Magufuli Cup. Sisi tunamsupport rais tu, na kazi yetu sisi ni moja ya kumzungumzia rais mazuri tu. Sasa tunajua jimbo lenu hili lina siasa na nini nyingi, lakini sisi Magufuli kwanza, mambo mengine baadaye. Kwa hiyo tunajaribu kutoa vifaa hivi vya michezo, baadaye tutaenda kuzungumza na wenzetu, tutakuwa na mashindano yanaitwa Magufuli Cup.
Na tunazungumzia mambo mengi ambayo ameyafanya rais. Kwa hiyo kuna watu pia wanapotosha kuhusu anachokifanya. Kwa hiyo tunakuja kutoa tu sisi amefanya nini kwenye mashindano ya kata zote. Na tutakuwa na mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka mchezaji bora, nani bora. Lakini zaidi tunatangaza kila alichokifanya rais. Tunaainisha miradi yake aliyoifanya kwenye maeneo yote. Tunawaambia wananchi watakao kuwepo hapo kwamba rais wetu kafanya 1, 2, 3, 4. Hilo ndio kubwa. Na nafikiri lile kombe lile tutaliandika Magufuli pia, mshindi wa kwanza.
Naitwa Beatrice Lawrence Batunika, ni mtendaji wa kata hii ya Kibara. Nashukuru kwa maelezo yako uliyoyatoa na aim ya kufika kwetu.
Tunamsupport Mheshimiwa Rais. Pase hatuwezi kuona aibu. Na ndio kazi ambazo mimi nazifanya, nazunguka nchi nzima kwa ajili hii. Kwa hiyo Mheshimiwa mtendaji, ondoa wasiwasi. Mimi ni mwanaharakati huru, nafanya kazi zangu nikiwa huru. Kampuni yangu imesajiliwa, inalipa kodi, ina wafanyakazi nchi nzima, ndio kazi tunazofanya. Kwa hiyo nakukabidhi jezi hapa na mipira miwili. Kama una timu yako ya vijana ya kata, we mwenyewe utaamua. Kama huna utaweka hapo. Ndio hivyo. Kwa hiyo huwa hatuna mambo mengine zaidi ya hayo. Sisi tunamsupport rais kwa vitendo, lakini rais hatutumi.
Labda na mimi nijitambulishe. Mimi kwa majina naitwa Peter Parapara Mkaka, nyumbani ni Isanju, kata ya Iramba. Nimekuwa mhamasishaji.